Yo, one of the best vocalist ever toka plus 254, lakini pia one of the best performance, anaitwa Caleson. Lakini kwenye YouTube ameweka description zingine serious sana bana, mpaka official names. It's not a bad thing. Wacha muziki uendelee kuongea, wacha Caleson enjoy.
Nako serious sana na maisha town.
Wacha enjoy hii moment ameisubiri for. Kuna time alikuwa ananiambia, kwa hiyo tumengoja sana time kama hii. Wacha sasa tu enjoy. Unajua Caleson is a real artist ambaye ana embrace kila kitu ambayo usanii inakuja nayo, muziki, controversy. Sometime unaweza ona vitu zake online mkafikiri ni kiburi, lakini huu ndo Caleson.
Unaona hiyo za nani, za Caleson?
Huu ndo Caleson, you know what I'm saying?
Huo ndo Caleson mmoja ambaye tunamjua.
For sure bana. Umepata Sami kwa simu ama
Oi. Sasa kuna huyu mwanadada kwenye social media anasema kuna kipindi ambacho ulimkatia ukapiga mistari zako lakini akakataa.
Eh. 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 Mm.
Lakini hizo siku huku umefika levels ambazo alikuwa anataka, na sasa sababu umefika zile levels anataka, anaona kama anaweza kuconsider.
Eh. Mm. Yo. Nani huyo hata simjui.
Ah, wewe unamjua sababu najua hiyo information already unayo.
Oh yeah, hiyo hata ni comments niliona kwa post ya presenter Kai.
Kwa hivyo wewe umeamua utaconsider huyo msichana na kumchukua kabisa ukae naye kwa maisha yako.
Simjui.
ndio mnajuana?
Si ndio mnajuana sasa, lakini si kile kipindi ulikuwa unamtaka kile.
Unajua watu wa social media tu maneno yao.
Amna bro, sisi kama watafiti tunajua haya maneno. Hivi Sami, kama wambea tukipita haraka haraka, pita haraka haraka, msichana ambaye uko naye saizi anaitwa nani?
Mhm. Mimi? Ati?
Si ni wewe tu ambaye tunaongea naye, hakuna mtu mwingine tunaongea na yeye.
Wakati wake ikifika nitawaambia, atajulikana tu.
Lakini hivi kwa hivyo ushaanza kutafuta wasichana.
Wasichana gani wewe?
Pata msichana before apate ID.
Yaani kuna mtu anasema nyuma ya MIC kwamba hii nchi ukiwa hauna hela unateseka sana.
Eh. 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 Obvious.
Yaani ukiwa hata hauna hela, ID yako inaweza ikamaliza hata miezi 4 kabla haijatoka.
Mhm. Usikuwe hivyo.
Bwana huyu amekuwa ni Sammy G. Sammy G, Sammy G. Bro, inatokeaje kipindi ambacho ushai kuwa unataka kuwa kwenye mahusiano na msichana fulani, alafu akakataa enzi hizo, alafu sasa ikatokea kipindi wakati usha make it ndo sasa anakuja?
Yeah. Yeah. Yes sir. Akikataa aendelee kukataa. Asirudi. Unajua hivyo kama alinikataa ile time aendelee kukataa kabisa. Nothing changes. Sammy G, Sammy G, ngoma yake Asante iko available on YouTube, unaweza ukaicheki one time. Sema huyo msichana kama kuna story kati yake na Sammy tutakuja kujua tu.
Chemistry iko, sababu hata sio comment, ile post ambayo yule msichana aliweka pale kwenye Facebook kuna details sana.
Chemistry iko. Yeah. Iko na details sana. I got you.
Nilikuwa namuomba sana kijana, naweza tukaconsider tukareconcile.
Yeah. Ameanza kuona kijana ananenepa nenepa shingo whatever.
Anaweza kuona unajua watu ni kama vile nilikuambia. Saa hizi tuko hapa Kenyatta Avenue, tutapiga kelele hapa.
Yes sir.
Wanasikiza lakini wanajifanya hawasikii.
Yeah.
Wanajua lakini wanajifanya hawajui.
For sure.
Lakini kuna kipindi wanangoja ndo waseme huyu nilikuwa namjua, alikuwa anaishi Njoro. Nilikuwa namjua, alikuwa anafanya hivi. Unaona? So wakati Sammy G alikuwa anatafuta huyu msichana, msichana alikuwa na yeye pia anatafuta watu ambao wanajiweza kidogo.
Wanajiweza kidogo, you know what I'm saying?
Sasa ashaona hapa ni kama kuna maokoto.
It's not, sio mbaya. Yaani issue ni moja, kama msichana aliwahi kukataa kitambo, acha endelee kukataa, hata arudi vipi, achana na hiyo story kabisa.
Inategemea tu pia ni yupi. Inategemea pia huyu msichana anakakaje.
Haina noma, hata kama wewe ni Rihanna na ulinikataa, endelea kukataa.
Kuna msichana mmoja niliwahi alafu miaka 5 baadaye akaja akaniambia tunaweza,
Haiwezekani. Ukareconsider.
nika reconsider for 2 days, alafu pia mimi nikamwacha.
Sio poa sana Trevor, you know what I'm saying? It's not a good thing to do.